Si mpambo tu? Mashehe hao, kwani kipuli si mpambo tu? Lile mpambo la mwanamke, na Mtume asema mwanaume aliyejifananisha na mwanamke amelaaniwa. Kuna tofauti ya haramu na laana. Laana ni ile aliyopewa Ibilisi. Hapo mmakosa. Ndio vita vyangu mimi, kubwa vita na maimamu. Maimamu wa Mombasa, si maimamu wa Kiislamu, maimamu wa Mombasa. Msione, msikasirike mno maimamu wa Mombasa. Hutupiga vita tukana watu. Yafaa kwa Muislamu kumtetea hakimu mkuu wa mahakimu kwamba kipuli kile mpambo tu, kama mpambo si pambo la mwanamke lile. Yafaa Muislamu atoe kauli hiyo? Mashehe gani tuliona? Kisha watu hulalamika kwamba kuna shekhe anshikwa aharibu watoto. Ni kawaida ya Mombasa hiyo. Mbona matajiri hamwataji? Kuna matajiri pia waharibu watoto.
Tunataka walimu pamoja na maimamu kabla hawajaandikwa kazi, iwe kutakuwa na jopo maalum la kuchunguza mtu tabia yake na kuulizwa maneno wazi wazi, yeye imani yake na tabia yake na historia yake.
Au hakuna matajiri? Yule shekhe huwa kuuawa na tumuueni, na matajiri tuwaueni. Lakini mashehe kama yule huenda kwa tajiri akapokea na mshahara, na huku apiga kelele lazima uwawe, lazima afanyweje?
Watu ambao kwamba wao si walimu si maimamu na wanafanya vitendo vya kuharibu watoto wadogo wa kiume au wa kike, wasikubaliwe katika jamii, watengwe kwenye harusi, kwenye matanga na hata biashara zao ikiwa wanafanya biashara zisusiwe. Watu kama hawa watengwe kabisa katika jamii na wajikute kweli hawana ushirika na mtu yoyote yule.
Tuanzeni na matajiri, tusiwe Bani Israeli sisi. Bani Israeli ilikuwa anapoiba yule mnyonge wao humpa adhabu, lakini yule mtukufu wao tarakuhu. Jaji mkuu ile mpambo tu, hawataki kusema katika hao.
Are you gay, Dr. Mutunga?
Jaji mkuu yule na wabunge na mashehe wa kufanya siasa, wabunge waingie bungeni, au sio? Twaunga mkono yule aliyefanya kitendo hicho, kama ni kweli aadhibiwe, aachwe, aadhibiwe kisheria, na ni kisheria ya Kiislamu au wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha raaitum man ya'malu bi'amali qaumi Luti,
Ndio umefanya hivyo kitendo bwana.
Wallahi bahati mbaya ndugu yangu, akili imenizunguka bwana.
Bahati mbaya ukawa unafungua suruali.
Ndugu yangu ni jambo.
mtakapomuona yule anayefanya vitendo vya kaumu Luti, faqatilul fa'ila wal maf'ul, muweni mwenye kufanya na mwenye kufanywa. Auawe kule kule Hidaya kuna lile jumba la gorofa, atupwe kichwa kichwa, msimpeleke bima, lakini kutapata watu watamtetea na watamwekea na wakili. Kweli urongo? Kwa sababu hawa watu wameona viongozi wao hutetea majaji hao, nao wakimtetea shehe wao ni viongozi hutetea majaji hao, na viongozi husikika maredioni, viongozi husikika kwenye ma TV, hutetea CJ amvaa kipuli, na wao wakimtetea imamu wao ni watu huona mashehe wetu hutukua mishahara kwa watu kama hao, na sisi tukumtetea mwalimu wetu. Hii ni Mombasa, haiwezani ya Budrogo tu. Hiyo ni nchemka, itachemka hii. Hatuwaati viongozi madamu wako katika njia mbaya. Wallahi wakirudi katika njia ya usawa anayopenda Allah, sisi tutabeba viatu vyao. Wakirudi katika haki, sisi tutabeba viatu.
Na tutawabebea mito kama alivyokuwa akibebewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini madamu katika njia mbaya, fajunuduhum asakiru shaitani, msiwaogope, tutawaambia ukweli. Waliyakun ma yakun, liwe litakalokuwa. Ndugu zangu masheikh, wale wanaotaka uongofu, njooni tuitangaze jihad. Ndiyo dini, bila ya jihadi hakuna dini. Na kama ingekuweko dini bila ya jihad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asingeondoka duniani na mapengo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa duniani miaka 3 akiwa na mapengo katika mdomo wake, na hayakutoka na miraa ya Florida kule. Si asidi ya miraa, ni jiwe alilopigwa nalo Uhud. Miaka 7, si miaka 3, miaka 7 Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko duniani akiwa na mapengo aliyopata Uhud, vita vya Uhud, baada ya kupigwa jiwe kwenye mdomo wake. Njoni tuitangaze jihad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiacha mimbar akienda jihad, lakini hakuacha jihad, akaja kwenye mimbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam, njooni tuitangaze jihad. Bila ya jihad hakuna dini ulimwengu huu. Na ndiyo Amerika aiogopa isije watu wakaifahamu, watu wakaambiwa. Kikao kimefanywa Inka, simwaijua Inka, zulia mpaka kwenye vifundo vya miguu. Makompyuta wengine hawayaoni kama huambiwa tu iko hapa, papasa hapa kuna kompyuta. Kukafanywa mkutano wiki iliyopita, maimamu wakaitwa mpaka huko South Coast. Imamu aulizwa walipwa ngapi na baraza wewe? 3,000. Imamu mzima alipwa 3,000, unga shilingi 100, akinunua unga khalas 3,000 zinkwisha kwa mwezi. Mfanye bidii juu chini, fikra ya jihad iondoke Mombasa. Maimamu wakajitetea wakasema haiwezekani kutoa maji ikiwa mto wa mimina, hayataisha maji yale. Akaulizwa nini tena? Akasema kuna Aboud Rogo azungumza. Sasa ikaja fikra amalizwe Aboud Rogo. Maimamu alipoulizwa 3,000 akaambiwa utaongezwa 7 ziwe ngapi? 10. Na mwana unampata 10,000 shilingi 300 kwa siku. Au zadini kwa shilingi 300 kwa siku. Sasa fikra iliondoka hapo kwamba sana njia gani atamalizwa Aboud Rogo? Kwani hii jihadi ya Aboud Rogo? Wa Amerika wamemmaliza Usama wanavodai wao, ndio jihadi ilikwisha. Walimaliza Abdullah Azam kabla ya Usama miaka ya 80, jihadi ilisimama? Haikusimama. Walimaliza Muammar Mukhtari Libya, jihadi ilisimama? Haikusimama. Aboud Rogo nani katika viongozi kama azungumza tu msikiti, mshamuona na AK? Sasa ndio itasimama jihad. Jihadi itaendelea, jihadi ni ya Allah. Na ni gurudumu lishatoka kwenye gari. Gurudumu likiponyoka kwenye gari, lishatoka kwenye gari, gari imeanguka upande mmoja, la shuka mlima, lina breki lile. Ndio jihad. Jihadi haina breki. Sisi jihad haituhitaji sisi, sisi ndio tunahitaji jihad. Wewe swala ya kuhitaji wewe, usipokuja kuswali hapa hakutosaliwa. Sala haikuhitaji wewe, lakini wewe waihitaji sala, kwa sababu man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Kwa hivyo wewe ndio waihitaji jihad. Jihad haikuhitaji wewe. Ikufanye nini jihad? Jihad ni ya Allah. Sisi tunaunga mkono pia tuipinge jihad, itaendelea. Talibani sio mujahidin, wapinge jihad, jihad itaendelea.
Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Ni aya ya mwisho katika suratu Muhammad, na ambapo suratu Muhammad Ibn Abbas jina jingine anaita Suratul Qital. Sura tatu mkazisome, na yuko msahafu Abdullah Faris wa Kiswahili. Msiache kusoma sura tatu, Suratul Anfal, Suratul Tauba na Suratu Muhammad. Nendeni mkazisome, muangalie zazungumza nini kuhusu jihad, kisha mje mnipe sura moja tu inayozungumza sala kwa ukamilifu wake. Kwenye sura hizi utapata jihadi kwa ukamilifu wake, zimezungumzwa, imezungumzwa. Unipe sura moja imezungumza sala kwa ukamilifu wake. Twenda wapi sisi Waislamu? Msiogope. Ibn Qayyim al-Jawzi asema fajunudu atba'i rasuli malaikun, jeshi la wafuasi wa mtume ni malaika. Wajunuduhum, na jeshi lao, faasakiru shaitani, ni jeshi la shaitani, maaskari wa shaitani. Mtashindwa na maaskari wa shaitani? Iblis alikimbia Badri na alishikwa mkono na Abu Huraira pak wakati akiiba tende. Kwenye hadithi sahihi, Abu Huraira radhiyallahu anhu aliwekwa na Rasulullah kulinda tende ya zaka.